Unaingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge. Unajiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chadema wamekufukuza au kwa sababu unaipenda CCM?
Kwanza wengi ambacho hawajui, mimi nilikuwa CCM kabla ya 2007. Nilikuwa ni mwana CCM kabla ya hapo.
Kwa unarudi nyumbani.
Tangu mwaka 92. Mimi nilikuwa ni mwana CCM, na hata kadi yangu ya CCM ninayo.
Unarudi nyumbani.
Kwa hiyo nilikuwa nayo. Kwa hiyo mimi nilikuwa huko na sasa naweza nikasema narudi. Lakini wengi walikuwa hawajui kwamba mimi nilishawahi kuwa CCM zaidi ya wale vijana wenzangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi za kisiasa kwenye maeneo ambayo tunatoka.
Unarudi CCM kwa sababu unaipenda au kwa sababu Chadema wamekufukuza?
Of course sio kwa sababu Chadema wamenifukuza, kwa sababu mwisho wa siku mimi nachoweza kusema ni kwamba yanayoendelea haya ni vitu ambavyo havielezeki, lakini mimi nimeamua sasa ngoja niende CCM nikafanye kazi.
Unaona CCM wanaeleweka?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Serikali ya awamu ya sita sasa hivi hata ukiwa upinzani hakipo cha kuzungumza kama ambavyo tulikuwa tunazungumza huko nyuma. Unajua kama kuna jambo umelisema limefanyiwa kazi, ukalisema likafanyiwa kazi, ukalisema likafanyiwa kazi, ukiangalia unaona kwamba kumbe inawezekana hata nikiwa mule mule ndani nitazungumza na mambo yakaenda. Why not usiwe sehemu ya yale mafanikio ili uweze kuleta mafanikio zaidi katika eneo lako.
Kwani mlikuwa mnasema nini nyuma ambacho unasema sasa hivi kimefanyiwa kazi na serikali?
Of course, changamoto zilikuwa nyingi. Mimi natokea Tabora. Moja kati ya vitu ambavyo kwenye mkoa wangu, kwa sababu mwaka 2015 mpaka 2020 nimekuwa mbunge wa mkoa. Unazurura mkoa mzima kwa ajili ya kuangalia maendeleo, kuangalia wakina mama wanafanyaje, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Sasa ukifika unakutana na changamoto, madarasa hakuna, watoto wanakaa chini, watoto wanasoma kwenye mazingira ambayo sio rafiki, watoto wanasoma umbali mrefu kutoka wanakoishi mpaka wanaposoma. Lakini hata pia huduma za afya, yani zilikuwa kwa kweli zipo, lakini zilikuwepo hivyo hivyo. Kwa hiyo hata ukienda ukimwambia mtu ama ukiambia serikali kwamba sehemu fulani tunahitaji huduma za afya na hivi na hivi na hivi, yeye mwenyewe kweli inamkliki kwamba kweli hichi kinachozungumzwa ni sahihi.